Bracelet. You need a Kenyan bracelet. Is it some sort of good luck charm or something? Because why will a good number of athletes at the just ended World Athletics Championship wear the Kenyan bracelet, even when they are not Kenyans? As in, even foreigners know the good luck charm in the Kenyan bracelets, and they decide to wear these bracelets to go and contest against Kenya.
This is for entertainment purposes only.
Si ndio hiyo?
So ladies and gentlemen, kuna kitu fulani nimecheki nataka niongelee about the Kenyan
Ugali, ugali, kwa
Ni crisps in bread.
bracelet hii ya kuvaa kwa mkono. Sijui kama inaitwa bracelet, but sisi hapa Kenya tunaita bangili ama kitu ya kuvaa kwa mkono.
Do you know the culture of manda
Now I have Weetabix, but I
Hii ni Kenyan flag kwanza.
Okay.
Rangi ni black, white, red,
Yes. But you still eat that?
Eat that almost every day.
white again, then green.
Oh, something than
Hii kitu venye unaicheki hivi iko na powers fulani. Kuna meaning behind it. Hii kitu ikivaliwa kwa mkono si ati ni hivyo tu inavaliwa kwa mkono for maridadi ama nini.
So yes.
I still date the street club.
So bado apart from the power behind it, bado kuna
And you know they actually very
Yeah, I wanted to see Nigeria, but I hear it's Where do you go?
secret behind wearing it either on left hand ama right hand.
Yeah, we got nice places.
I want to treat the people.
Kama mimi venye nimevaa kwa right hand.
Man, I want you to. I just want you somewhere in an I want okay, that's what I want.
But before to dive in uko hivyo kwa the meaning and the inamaanisha nini ukivaa kwa right hand na inamaanisha nini ukivaa kwa left hand.
No, wait. No, you're going to be somewhere and
Acha kwanza tuende kwa hizi vitu zinapatikana wapi, who
Normal in our In
Yeah.
makes it, nani anazitengeneza, si ndio?
our world where not a lot of things are haram, it's very normal.
So these Kenyan bracelets zinaundwa na number one, the Masais, the Masais of
You wouldn't Yes.
Do you see yourself in his shoes?
Kenya wanajua kuziunda mbaya sana.
Ukifika mwaka maybe once a month.
That's part of their ways to make a living. And apart from kuuza zile madawa fulani za damu za
Once a month si mbaya.
Hapa hivi it's just yogurt.
ng'ombe sijui za nini,
Everywhere near.
No, to water hivi the size of you.
wanajua kuunda hizi bracelet mbaya sana.
Like,
Number two, the CBC students, CBC
listen, niulize mimi. I know these people behind the
Let me
pupils, yeah.
camera.
tell you. What even that last man unamuona huko anakaa mpole.
Students ni wenye ni wakubwa, wadogo ni
Wachani.
Usione huyo ati ni mpole hivi.
pupils. So CBC pupils
Hey, kuna street
Simba Maraba.
wanajua bado kuzitengeneza, so huwa
and
Yeah?
wanazitengeneza in Kenya.
hebu teach me the ritual
So in Kenya these things zinatengenezwa na watoto wadogo na Masais.
Fish, drink, feeling.
Another thing ni where can you find them? So hizi vitu zinapatikana Kenya kila
Not water.
Own my own my
mahali, but sasa ukiwa na namba yangu ndo unazipata delivery popote penye uko.
Hakuna mkate mzuri chai.
Another thing, bado unaweza patana nazo zinauzwa kwa ma streets, zinauzwa just anywhere. As long as you are in Kenya you can meet them anywhere.
But then mine would be okay, so mine would be the I live here and I drink water.
But niko sure hadi kuna venye zinauzwa outside Kenya.
No, I can't do that.
So kitu specific yenye nataka tuguzie leo about this thing ni kwanza
I mean, I can start. I can do this.
I don't think kuna What sauce though?
kwa athletics ya zilifanyika pale Tokyo. So kwa hizi World Championship Athletics kuna athletes kadhaa from
Let me finish. You think I'm getting water? Okay, so you do the milk.
Or yogurt or ice cream.
different countries of the world wenye walikuwa wana participate kwa hiyo championship walionekana kama wamezivaa.
Or tea.
So number one country yenye mtu alikuwa amevaa ni Japan, their athlete alikuwa amevaa.
I don't drink water, I drink later.
Number two ni Botswana, their athlete alikuwa amevaa.
That's a weird choice.
Like even water.
Number 3 ni USA, athlete wake alikuwa amevaa.
Never. Actually, true. Never that water.
And number 4 of course, the home of
I can't.
You drink water na ugali.
champions, Kenya, obvious to Kenyans lazima wavae.
That's a meal. Talking about eating as drinking.
So hii kitu ili catch attention ya wasee wengi, so wasee
Oh.
Hiyo my breakfast is usually just eggs and whatever
wakashangaa, why do people wear this thing na ni ya Kenya na watu ni from different countries. So kuexplain hiyo shit, number one, kwanza hawa watu
As in you have to
No, I am crazy.
Kenya ndo the home base of athletes.
So I'm waking up.
Hawa watu kuwear hii bracelet inamaanisha ni kama symbolism ya kuonyesha kwa hii kitu tunadu ni kama kwa basketball, unaona?
Take that back.
Kwa basketball utapata hizo viatu mingi zenye wasee huvaa ni Jordan.
What Like,
So Jordan yeye, Michael Jordan ni one of the best, one of the goats kwa hiyo basketball.
Okay. Me so this me, I'm serious about that. Me, I'm gonna try now.
So akivaa hizo
Mandazi.
Mate.
viatu zake inaonyesha greatness,
I think you
Honestly, I do milk.
kitu kaa hiyo. So the
You guys,
I do milk.
same way kwa hii shit.
do you your go to?
But sasa si athletes pekee ndo wanakuwaga na hii bracelet.
I think do
Uji.
Ni almost every ni macelebrity wengi sana
It's not
Is crazy.
wako nazo na
Na in the club.
I think I do
evidence iko. A lot of celebrities huwa wanavaa hii kitu from different nini, from different sectors.
Acha Pombe. Pombe hapana.
Si lazima ikuwe sports ya athletes, hapana.
I'm running for anyone to say something weird.
Bado kuna music, kuna acting, a good number wanakuwaga na hii bracelet.
So what we are saying? Regular, medium. Tamarind sauce and Oreo. Tamarind sauce and Oreo.
So hii bracelet iko na secret powers,
Yeah.
No.
na leo nadai kureveal hizo secret
Why? Why not?
Mse wa ketchup, wewe tulia.
powers of this bracelet.
Bana.
Tamarind makes sense.
Unaona?
That's a better choice way better than ketchup.
So acha kwanza nipeane story fulani venye mi nilipata hii bracelet yangu.
Because it's like something that is okay. Oh, mayo.
Hii bracelet yangu nimekaa nayo around this is the sixth
Mayo.
I don't think mayo would be so bad.
year.
Okay, just for this.
Sixth year. Haijai toka kwa hii mkono.
Yeah.
Unaona? So sikuibuy.
Do you find hot sauce? Ah.
Hii bracelet nilipewa kama gift na mtu.
You better finish this pack.
Na huyo mtu pia alipewa kama gift na
You better finish the whole
Unaona mtu
mtu.
pack.
wa content hajaleta branding, ameweka tu kando ana branding.
Unaona? So
I test.
before nikuwe na hii bracelet,
What do
Oh my God, I'm scared.
nilikuwaga na another bracelet.
Let's go.
Unaona?
Oh God.
Hold on.
Hiyo bracelet sasa ilikuwa
So this is
I mean, I don't think every time I
imeandikwa my name.
the vanilla flavored.
So the story of hiyo bracelet venye ilienda ilikuwa noma sana.
The OG Oreo.
Unaona?
The OG.
Ilikuwa pale high school.
So I'm gonna Do you have water in your cup?
So kulikuwa na this, naweza muita stupid
Yeah, it does.
I do have some water.
school captain. Tulikuwa tunamuita Boyish.
Ndio maana hata mimi niliitisha mapema.
Nimesahau real names zake, but tulikuwa tunamuita Boyish kwa sababu
Because you're enough.
Yeah.
alikuwa na shida za
So
Oh my God.
pronunciation. Hakuwa anaweza sema boys.
actually, this is the best twist I've ever done. Because normally one normally breaks.
So akisimama hivi parade, "Hey boys, I want to tell you," hawezi sema boys, so anasema Boyish.
Yours is horrible. I'm judging the twist. It's horrible.
The twist?
So nickname yake ilikuwa Boyish.
Thank you.
So alikuwa strict, ni wale ma school captain wenye walikuwa strict more than even the principal, more than the deputy.
Bro, slaps harder than
Unaona? So huyu mtu alikuwa anaweza simama kwa ka corridor somewhere.
Listen,
Unaona?
I swear.
Anawademand mkimbie,
I swear.
it best be good.
mrun to class.
Oh my bro.
Kama ukimbii,
God.
You know, guys, I'm I can't believe I'm just
ako na authority ya kukupiga. Kumbuka hii ni high school, form 1, 2, 3, 4.
on the pod.
So mimi I was in form 1.
Slightly dunk.
Yeah, I was in form 1 ama 2, but
Not Umefanya. Nataka kuonja.
I promise it's not
najua nilikuwa form 1. So kuvaa hii kitu ilikuwa illegal in schools.
It's not bad. Tell me it doesn't slap.
Sijui kama sahii bado ni illegal in schools, of which mi naona haifai ikuwe
Okay, it's
Not bad, but
hivyo.
Karibu
Having a Kenyan flag in a Kenyan school ni kitu yenye inafaa ikuwe embraced.
Kuna tu mate na vichwa. I promise it's so good.
Unaona, design inafaa wa allow anybody even to have a flag.
I'm not crazy about it, but it's alright.
Just you barely dipped in hot sauce.
Haifai ikuwe illegal, inafaa ikuwe part of the maybe
Barely.
Mine is chocolate.
uniform.
Maybe.
Chocolate as well. Okay, tell me how you like it.
So huyu jamaa akaniona na hii kitu,
Okay, in your hot
I swear.
"Hey boys, come here."
Thank you, Mama.
Nikaenda. Huyu jamaa akaniambia niitoe. So since kutoa hii kitu haikuwagi rahisi, naona hata sahii tunaweza experiment.
This guys have beef apparently. But I have
Kutoa hii kitu si rahisi.
We are the foreigners here. No, tunataka tujuane.
Unaona, yes inatoka but si rahisi.
We're both foreigners.
Unaona, haiwezi pita hapa.
We're both foreigners. We're both immigrants.
Unaona, inafika tu hapa.
Oh, yes. Mine imeslap.
So ile kung'ang'ana kuitoa,
Slap video.
Walai ina slap.
I swear.
nikamwambia haiwezi toka, unaona. So akaishika hivi
Chocolate hot sauce.
I swear, slaps.
I'm sorry. That was
akavuta, akakata jo.
Mine slaps though.
Why did you cooked?
I cooked.
Zikamwagika mwagika hizi mabeads nini nini.
Where? Where?
So hiyo shit haikunibamba, unaona.
Now, but at least something.
Wow, that was good.
Nikasema huyu ni kama hadi nilimcuss with words tu.
Anyway, so the on little remittance and weird combos on Facebook using the hashtag #OreoYourWay.
Juu hiyo shit haikunibamba venye amekata hiyo bracelet na iko na my name.
So your own way.
Consider
Mti yangu imeandikwa hapo Ian.
So
Unaona, so that's the story of how I got
Cooking, intervention.
no, let me have the hot sauce back.
this bracelet. So nimewaambia ukivaa kwa right hand kuna chenye ina mean, na bado ukivaa kwa left hand kuna chenye ina mean.
Sikulangi na kukunywa at the same time.
Before niwaambie chenye ina mean,
Then 2 minutes later.
acha niwaambie hii kitu ni how
Lakini umeenda to the wrong
No.
much.
Iko sawa sahi.
Unaona, bei ya hii kitu ni ngapi? Juu most of the people wanaonaga hadi celebrities na hii kitu na hawajui bei yake.
So anyway, so we've essentially sorted out twist, lick, dunk.
So kitambo kitambo before hii kitu ipate fame na wasee wapate hiyo knowledge ya power hii kitu ina hold, hii kitu ilikuwa inaenda kwa approximately 100 Kenyan shillings ama 150.
Now what we need to do is we need you to participate in a weekly winner gift taking competition that is running now. All you need to do is buy a pack of Oreos and post a video on Facebook showing your own local twist. If anyone does the ketchup one na nione Facebook, I'll be looking for you.
That is between 1 US dollar to 2 US dollar. Unaona, so inachezea hapo price, si sahi.
Imekuwa Oreo your ways. The ketchup, no, the hot sauce.
Hiyo ni kitambo, hizo enzi.
Yeah. Ketchup you guys can try. So buy a pack of Oreos and post a video on Facebook showing your own local twist of an Oreo twist lick dunk for a chance to win.
So venye knowledge ilitoka huku nje about hii shit, the power yenye ina hold ukivaa, the power si tu about the Kenyan flag, the power ni about these colors.
There will be weekly prizes for the best and most local twist, lick, dunk, and remember to subscribe and Oreo your way.
Unaona, like black, white, red, white again and green.
Moving on.
Venye hizo colors zimealign.
Before we move on.
Unaona iko kwa a powerful manner yenye kuna a secret behind it.
That's actually the first thing you've ever done here. Like,
Na hiyo secret ndo nataka niwaambie leo.
actually, honestly, that's actually
Unaona? So sijawaambia bei ya sahii ni ngapi.
You my brain.
Hiyo bei nimesema
Yeah.
So what do you think it is, bro?
ilikuwa ya kitambo, of which hiyo nimewaambia ni between 1 to 2 US dollars.
For the last 200 and okay, we've genuinely done 300 plus episodes. We've had members, those random episodes.
Unaona? Ulikuwa Kenya ukiwa na 100
So what do you think it is?
But do you know that your dreadlocks hapo mbele
unapata, ukiwa hadi saa zingine na chwani na ubageni fiti
Okay, so you talk about my dreadlocks
No, I'm distracted.
unapata, ukiwa na 150 unapata.
Okay, oh, you want to talk? Okay, fine.
Because hapo
Actually, bro, if I was looking at myself, I'd be super distracted.
So saizi bei ya hii kitu
Definitely.
Yeah, like hapo mbele ni kama inaanza now.
ni 500 shillings.
Like from
500 shillings naweza sema ni how many
I'm getting breastfeeding.
Yeah, that's fine.
USD?
Yeah.
Don't worry, you have the rest of the evening to look at me.
500 shillings.
I'm spared.
Kama 1000 ni 10, around 9 USD.
Okay, next time I you want to
So it's like 5 US dollars.
No. Anyway, so let's talk about Noni.
Hii sahi price yake ilishoot
Noni is a promoter. You don't know that, right?
Yeah.
depending on the size na hiyo inaitwaga aje,
She's a club marketer and promoter. And we worked at when we did our event at Wembley.
hii jina nimesahau hii jina fulani.
So Noni posted
Unaona, like it can be designed such that ikuwe na flag ya hiyo symbol ya Kenya, hiyo symbol inakuwaga ya spears and shield.
this on her Instagram. Polite note, from now on, I'm only booking DJs who bring value to the club. Don't expect me to book you if you can't pull a crowd. I'm not in the business of paying DJs. Come solo to the club, drink your complimentary bottle, and expect a check at the end of the night.
Unaona, ama ikuwe designed
Please and thank you.
ikuwe na jina yako, unaona, ama ikuwe plain.
That doesn't even make it.
How?
So if you're booking a DJ, isn't you supposed to just make sure that the club is really popping?
So each of them ziko na bei different.
You've hired me for a job, which is to play music at the club, not to build a crowd, not for me to go with an entourage.
Unaona, for example, yenye ni plain, yenye ni plain is cheaper than yenye ni iko tu na hiyo symbol ya spears na nini nini.
But if the already crowd is already there, why do you need the DJ? Pardon?
Unaona, hiyo yenye iko na symbol it's expensive than yenye ni plain.
If she has the audience and crowd, then why does she need the DJ?
Then sasa yenye
Na anaweza imba pia venye atataka.
Wait.
iko na jina yako tunaweza sema ni customized, kitu kaa hiyo.
I like that. So how do you think music works in the club if there's no DJ?
Bora tu mnaweza imba.
Yenye umeenda ukapeana order ukasema nataka
How do you think it works?
Oh, play, right?
uniandikie kitu fulani hapo, hiyo it's much expensive than hizi zingine zote.
I saw Kimero nani waki DJ the Vina.
Unaona, then bado kuna different sizes ya hivi vitu. Kuna kama hii ni thin, unaona, kutoka hapa hadi hapa.
Ojizo, Safari. Wait, wait, let me finish.
Kuna yenye sasa inaweza toka hapa hadi hapa, so ikue yote full, but hiyo sana sana inavaliwa na wale cultural people kwa hizi traditions, let's say
So I saw them set in Kisumu. So, and I'll be honest with you, the music was playing. So, but they were doing things.
On the decks.
pale Turkana, na utapata sasa wamevaa hizo full, ama the Samburus ama Masai bado,
But then nothing is happening. So, like, Safari ana twist kitu, I expect
Tulia,
but ina symbolize the Kenyan culture sasa hizo za kuvaa zote.
something to, bro, it was music after music after music, but watu wako busy.
But hizi tu zenye ni hii design
Watu wako busy. Honestly, even at one point, and then they're like exchanging.
ukivaa kwa left, kwa right hand kama mimi na mwenye amevaa kwa left hand kama wao,
Then mpaka inaingia, nothing is different. Okay, maybe it's an illusion. Maybe DJs, maybe it's your fade. I could be wrong.
subscribe and comment, then I'll tell you in the comment section what it means.
I could be wrong. Maybe the idea of a DJ is someone there